Lengo la shughuli hii ni utoaji wa fedha kwa ajili ya kuchangia huduma za jamii kwenye maeneo yetu yote ya uzalishaji. Na kwa shughuli hii ya leo, kampuni ya PREMIUM Tanzania inayo furaha kubwa kuwa sehemu ya wadau wako wa maendeleo ya wilaya kwa kurudisha sehemu ya faida inayopatikana kwa wabia wetu wa biashara ambayo ni wananchi wa wilaya ya Chunya na Songwe. Kufanikisha hili, kampuni ilipokea miradi ya kipaumbele kutoka kila kata yenye vyama vya ushirika vya msingi vinavyofanya kazi na kampuni ya PREMIUM kuweza kukidhi mahitaji yote ya kila kata. Lakini kwa sasa kampuni itatoa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 47,800,000, ambazo kati ya hizo milioni 9,345,000 ni kwa ajili ya wilaya ya Songwe na milioni 38,455,000 ni kwa ajili ya wilaya ya Chunya. Fedha hizi ni kutoa kwenye zaidi ya shilingi milioni 105 zinazotolewa kwenye kata zetu zote za mikoa minne ambayo kampuni hii inafanya kazi. Tunazingatia kiwango cha uzalishaji kutoka katika kila kata. Kata nufaika kwa wilaya ya Chunya ni Kambi Katoto, Lualaje, Mtanila, Lupa, Kunungu na Matwiga. Na kwa wilaya ya Songwe ni Kapalala, Gwala na Gua. Katika kata hizi baadhi ya miradi iliyoainishwa ni utengenezaji wa madawati, ujenzi ukarabati wa vyumba vya madarasa, ujenzi ukarabati wa nyumba ya mwalimu, ukarabati wa kituo cha afya Gua.
Kwa hiyo utaona nafikiri sababu ya serikali kufanya zao hili kuwa zao mkakati. Kwa hiyo dola milioni 16 tulinunua kwa eneo la Chunya, na kwa Songwe tulinunua kilo milioni 1,500,000 zenye thamani ya dola milioni 3,700,000. Kwa thamani hiyo ya tumbaku, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wageni, maana yake kwa ushuru wa halmashauri kwa Chunya tumelipa dola 480,000. Utaona ni kiasi kikubwa cha fedha. Kama zao hili likiendelea kuwa endelevu katika wilaya yetu, tunaweza tukafanya mengi makubwa kupitia kilimo hiki. Lakini kwa msimu unaokuja pia tumetoa mikataba kwa vyama 7 vya Chunya, na kwa safari hii tumeongeza vyama vingine 9 kwa wilaya ya Songwe. Kwa Chunya tumetoa mkataba wa kilo milioni 7,200,000, na kwa upande wa Songwe tumetoa mkataba wa kilo milioni 2,900,000.
Kingine ambacho naweza nikakisema kuhusu PREMIUM, hiki mlichokipanga kukifanya leo ama ambacho tumefanya sasa hivi ni jambo ambalo kwa kweli ndio tunalitarajia kwa makampuni ya Tanzania. Hao wakulima wanakutana na mambo mengi sana kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho. Kwa hiyo wakikutana na habari kama hii kwamba kuna watu wanatambua, wanaangalia kwenye maisha yao, inawapa motisha hata kuendelea kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo hongereni sana. Hiki mlichokifanya sio haba. Milioni 48 ninaamini zitaenda kuleta tija kwenye maeneo yale ambayo mmeyalenga, na kwa kweli tutataka tuone hizi fedha zimeleta tija gani kwenye kata, kwa sababu waheshimiwa madiwani mtusaidie, tunataka tuje tuone hizi fedha. Hatujaona mchanganuo hapa kila kata imepata shilingi ngapi, lakini najua nitapata ule mchanganuo. Natamani nifuatilie nione hizi hela zimefanya nini. Mimi kampuni ya PREMIUM, kitu ambacho naweza nikawahakikishia kama serikali, sisi kazi yetu ni moja tu, ni kutengeneza mazingira mazuri muweze kufanya biashara yenu vizuri, lakini wakati huo huo wakulima wetu waweze kuona tija kwenye kilimo chao. Sisi tutajitahidi kuweka mazingira mazuri, uwanja uwe sawa.
Tunawashukuruni sana kampuni ya PREMIUM kwa sababu tumekuwa bega kwa bega kwa muda mrefu, hata kabla ya makampuni mengine haya. Tumeendelea kushirikiana nao, wameendelea kutusaidia na tumeendelea kunufaika kwenye miradi mingi sana, hususan kwenye elimu, afya pamoja na maji. Lakini leo kwa sababu mmetujumuisha hapa pamoja, mimi niwaombe kampuni ya PREMIUM muendelee na utaratibu huo, kwa sababu mnatusaidia sana kwenye kata zetu huko, kwa sababu tuna changamoto nyingi, japo na nyinyi mmekiri kwamba Kile kinachoweza kupatikana hakiendi kutatua shida zilizopo kwenye kata zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee sisi kama madiwani tunawashukuru sana kampuni ya Premium. Tunawaomba muendelee na utaratibu wenu huo, kwa maana na sisi tuko nyuma yenu, na sisi pia kwa sababu tuko huku ndo wadau. Sisi sote hapa ni wakulima, mnavyotuona ni wakulima na ndo wadau wakubwa huko.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.